Kampuni ya mawasiliano ya Tigo kwa kushirikiana na kampuni ya simu ya Infinix tunapenda kuwaletea au kuwazindulia matoleo mapya kabisa ya simu za Infinix ambazo ni toleo la Infinix Hot 12 pamoja na toleo la Infinix Hot 12 Play. Tunaletea uzinduzi huu kabambe ikiwa ni mwendelezo wa mpango wetu mkakati kwa kushirikiana na makampuni yanayozalisha simu au yanayouza simu Tanzania, lakini lengo hasa la mkakati huu ni kuhakikisha kwamba kampuni kabambe ya mawasiliano ya Tigo tunawaletea wateja wetu simu janja ili waweze kuishi katika mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo simu janja hizi zitakuwa zinapatikana kwenye maduka ya Tigo nchi nzima, lakini pia zitakuwa zinapatikana kwenye maduka ya Infinix nchi nzima. Simu hizi ni matoleo mawili, lakini zimegawanyika kidogo kwenye makundi mbalimbali kulingana na uwezo wa uhifadhi au kwa maana ya storage au pamoja pia na RAM. Simu hizi zitakuwa zinapatikana kwa bei tofauti kulingana na huo mgawanyiko wa uwezo wake. Simu ya Infinix Hot 12 itakuwa inapatikana kwa bei ya shilingi 415,000 na simu ya Infinix Hot 12 Play itakuwa inapatikana kwa bei ya 340,000 kwa ile ambayo itakuwa na RAM ya GB 4 pamoja na storage ya GB 64, na ile ambayo itakuwa na RAM ya GB 4 na storage ya GB 128 itakuwa inapatikana kwa bei ya shilingi 370,000. Sisi kama Tigo hatutawaacha bure wateja wetu wanaokuja kutuunga mkono kwenye manunuzi ya simu hizi. Tutawapatia ofa ya internet kwa ajili ya kwa mwaka mzima kwa ajili ya matumizi yao ya kidigitali kuweza kuperuzi application mbalimbali na taarifa mbalimbali kwenye mitandao. Tutakuwa tunawapa wateja GB 78 kwa mwaka mzima, wateja wote ambao watanunua simu hizi kutoka kwenye maduka ya Tigo na maduka ya Infinix. Kama Tigo lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba tunawafikisha Watanzania kwenye ulimwengu wa kidigitali ili waweze kufurahia ulimwengu mpya.
Kwa jina naitwa Aisha Karupa, ni afisa uhusiano Infinix. Infinix kwa mara nyingine tena tumeshirikiana na Tigo kuzindua simu yetu hii mpya aina ya Infinix Hot 12 na Infinix Hot 12 Play. Kampuni ya Infinix ina matoleo mbalimbali ikiwepo hii ya Hot Series, Note Series, Zero Series na Smart Series. Lakini katika upande wa Hot Series tunaitambulisha hii Hot 12 kama simu kubwa zaidi kuwahi kuwepo katika matoleo ya awali. Ni vitu gani vinaitofautisha Hot 12 na matoleo ya awali ya Hot? Infinix Hot 12 kwanza kabisa imeboreshwa katika upande wa processor. Hii ni simu yetu ya kwanza katika series ya Hot kuja na processor kubwa zaidi ambayo ni MediaTek G85. Vile vile kitu chengine ambacho ni kinatofautisha Hot 12 na series za awali, Hot 12 yenyewe inatumia USB Type-C ambayo ni fast charge, lakini vile vile ina watt 18. Hii haijawahi kuwepo katika matoleo yetu ya awali. Hot 12 sifa yake nyingine inakuja katika muonekano. Naamini kwa watu ambao tayari wameshawahi kutumia series za Infinix aina ya Hot wataliamini hili. Hii ni simu yetu ambayo ina muonekano mzuri zaidi kama ambavyo inaonekana ni nyembamba, lakini pia safari hii tumeamua kuja na rangi ya kuvutia, rangi nyeupe. Nikirudi katika upande wa mbele, simu hii ina kioo kipana ambayo ni inchi 6.82. Vile vile ina refresh rate ambayo inasaidia simu yako kuweza kuwa smooth, nyepesi zaidi wakati wa kutumia, ambayo ni nyuzi 90. Pia haitoshi, tumekuongezea teknolojia nyingine kuendelea kuifanya hii simu izidi kuwa rahisi na nyepesi wakati wa kucheza games, either unataka kuangalia movies au unataka kufanya vitu vingi zaidi, hii simu isiweze kuzidiwa uwezo. Hiyo inaitwa touch rate ambayo ni ya 180. Kwa hiyo ni simu ambayo ukigusa tu unateleza. Nadhani wenyewe mnaona.
Vile vile kutokana na processor ya simu hii kuwa kubwa, kwa wale wapenzi wa games hamna game ambao watashindwa kucheza huko. Infinix Hot 12 kama nilivyosema awali ina processor ya G85. Game yoyote ile kwa gamers unaweza kucheza kwa simu hii. Kwa upande wa betri ni kawaida kwa simu za Infinix kuwa na uwezo wa kuhudumu na chaji kwa muda mrefu. Simu hii ya Infinix Hot 12 inakuja na betri ya ujazo wa 5000 na kama awali nilivyosema kwamba ina watt 18 ambayo ni fast charge. Hivyo basi kama una haraka, asubuhi umeamka unapirika pirika, umesahau kuchaji simu yako, wewe weka tu. Haraka simu hii itajaza kuanzia asilimia 25 na kuendelea bila ya kuamini macho yako. Vile vile kama uko katika mihangaiko yako na simu imebaki kwa asilimia 5, simu hii ya Infinix Hot 12 inakupa masaa mawili ya ziada kuweza kudumu na chaji. Hivyo basi unaona ni tofauti gani iliyopo kati ya simu yetu hii mpya ya Infinix Hot 12 na Infinix Hot series za awali. Kitu chengine ambacho ni bora pia katika simu hii, sasa hivi tuna mfumo mpya ambao unaitwa Memory Fusion. Simu hii kwanza inakuja na ROM ya GB 128, lakini vile vile ina RAM ya GB 4. Kama umetumia RAM yako ya GB 4 na unaona imezidiwa uwezo, unaweza kuingia kwenye setting ukatafuta sehemu inaandikwa Mem Fusion na unaenda kuclick pale, unapewa option ya kuchagua unataka kuongeza RAM hadi ngapi. Unaenda kugusa pale, simu itajizima kidogo, ikirudi RAM inakuwa imeongezeka. Infinix Hot 12 ni simu ambayo sasa hivi tayari iko madukani na ni simu ambayo inafanya vizuri. Tungependa wateja wetu wote muweze kufika katika maduka yetu, muweze kujipatia simu hii ya Infinix Hot 12. Kama alivyoongea Blass, simu hii itakuwa na ofa ya GB 78 kwa mwaka mzima. Hii njia ya sisi kutoa simu mara kwa mara ni njia mojawapo ambayo inatusaidia kuweza kuhimili ushindani wa soko. Na ndio maana kama umesikiliza vizuri kuhusu sifa za simu hii. Nakumbuka mwezi wa pili au wa kwanza tulizindua Hot 12i. Lakini ukiangalia sifa za Hot 12i na sifa za Hot 12 yenyewe kama yenyewe ni kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekuwa advanced. Ina maana tumeliangalia soko linataka nini, na ndio maana tukaamua kuja na kitu ambacho kiko juu zaidi.